Limetamatika mbungi dhidi ya Singida Fountain Gate. Mchezo wa leo tumepata magoli mawili na alama tatu. Alama tatu za leo zilikuwa na umuhimu gani hasa kuelekea michezo yetu inayofuata, kuelekea mbio zetu za kusaka ubingwa wa ligi ya NBC? Meneja habari na mawasiliano Yanga Ali Kamwe huyu hapa. Kwema?
Alhamdulillah, Furahi Day imemalizika kwa furaha kweli kweli. Tumepata ushindi wa magoli mawili, pointi 3 na Skudu katupa burudani.
Tumepata raha.
Tumepata raha.
Watu walikuwa wanauliza kwa nini tulieka itwe Furahi Day.
Furahi Day kwa sababu leo ni siku ya mwisho ya kazi. Kwa hiyo tulitaka leo wanachama, mashabiki wetu ambao wanakuja Benjamin Mkapa waje wapate burudani, wapate kuenjoy, watoe stress za wiki nzima ambazo walikuwa wamezipitia kwenye kazi. Na baada ya kupata chuma mbili, mwalimu akaangalia bench, akamuona waziri wa raha, akamwambia hey Skudu, njoo. Nenda akawape raha sasa watu watotoe stress. Akamchukua mtu mmoja kama kana kizunguzungu hivi. Skudu makudu.
Chini. Bana Ali, nimezungumza na Mudathiri hapa, nikamuuliza vipi leo mbona kama mpira mliumaliza kipindi cha kwanza? Akasema Singida waliingia kwenye mfumo. Ndio majibu yake.
Yes, unajua sasa hivi tunavyocheza timu nyingi first half zinakuja kudefend sana. Kwa hiyo huwa sisi ili tumalize mechi tukiwa comfortable lazima tufunge goli kipindi cha kwanza. Kwa hiyo mshukuru Mwenyezi Mungu, Maxi Mpia Nzengeli top form kabisa leo, kaweka kamba mbili, mechi ikawa first half tumemaliza kabisa. Kwa hiyo kipindi cha pili tume create nafasi vile vile. Unaona kuna goli Aziz alifunga, lakini kwa bahati mbaya Max akaenda kuslide akatengeneza offside, lakini tulikuwa better pia second half. Lakini naamini kupata magoli yale kipindi cha kwanza tumesave energy ya kutosha kwa ajili ya mchezo unaofuatia.
Kuna watu wamesema mpira ukiisha tutaandika vitu vingi. Nilikuwa nakaa na waandishi wa habari kule, wakasema wataandika vitu vingi sana. Vitu watakavyoandika ni kuhusu Zawadi Mauya, Gift Mauya. Watu wamesema wataandika sana kuhusu Mauya. Wewe ukienda kulala leo utawaza hili?
Yule ni Sergio Busquets wa Bongo. Nimehesabu pasi alizopiga leo ni pasi zaidi ya 981. Pasi 980 zimefika moja.
Ile calculator yako ulikuja nayo?
Pasi 981, 980 zimefika, moja ndio ilipotea.
Okay.
Na aliyeiblock hiyo pasi alifuatwa na Machela.
Alifuatwa na Machela baada ya kuumia vibaya.
Kuzuia akamwambia hicho kipimo cha Busquets kimefika hicho. Yeah.
Hii ina tafsiri nini Ali? Mauya hapati sana nafasi kwenye kipindi cha kwanza, lakini anapata na anagawa raha mpaka calculator yako inajaa.
Hapa tunaipongeza benchi yetu ya ufundi, fitness ya timu iko juu kwa maana ya jitihada wachezaji wote kwa utimamu wa mwili, lakini ile tactical awareness pia ni kubwa. Kwa hiyo tunacheza, akiingia mwingine, akichoka akiingia mwingine, bado huwezi kuona shape ya timu ikipotea. Kwa hiyo tutoe pongezi kwa benchi la ufundi wa kazi kubwa ambao wanaifanya.
Ali, tumalizie hapa. Mechi ijayo ni mechi ya dabi. Ushindi wa leo ulikuwa na shauku kiasi gani kwa wewe na una umuhimu gani sana kuhakikisha tunaelekea vizuri kwenye dabi?
Tulitaka tukae kileleni alafu twende kwenye dabi tufungwe ili tushushwe. Yaani si kushushwa kwenye kileleni aje mtu atufunge. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika kwenye hiyo adhima. Niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans kutoka sasa hivi kuelekea dabi tuendelee kuiombea dua timu yetu. Inshallah tutakuwa na matokeo mazuri vile vile.
Wananchi wamekuja leo pia kwenye Furahi Day.
Yes, tunawapongeza sana.
Uliwaita Jumatatu?
Yes, tumpongeza sana mashabiki wa Young Africans ambao wamekuja leo na endeleeni kujitokeza kwa wingi kwa sababu timu inawahitaji mno. Msimu huu umetoka kuwaambia ni sisi viongozi, wachezaji wetu na nyie mashabiki wetu kwa ajili ya kuhakikisha mnakuja kuisupport timu tupate matokeo mazuri.
Kila laheri.
Shukrani.
Semaji Ali Kamwe ana conclude hapa, wananchi mnatakiwa kupewa maua yenu na kama sio manyota nyota kibao ambayo yatawafanya mng'ae na muweze kupendeza kila mnapotembea. Vimba mwananchi, tukutane kwenye Kariakoo Derby. Mimi ni Alwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni William Hezron yupo nyuma ya kamera. Endelea kufuatilia Yanga TV.